Habari saizi mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Haimini ilikuwa ni muda mrefu sana ulikuwa umenimisi na nikakuahidi kuwa nitarudi. Karibu, karibu tena. Kama ilivyo kawaida yangu nakuletea watu ambao ni muhimu sana katika kipindi chetu hichi cha kila siku. Hii ni Talent of Artists ambayo inaletwa kwako na mimi Mau Gobra. Na leo nipo na moja kati ya wasanii nguli kabisa ambao kama una kumbukumbu nzuri ni moja kati ya watu ambao walipataga tuzo ya kuwa chipukizi bora kwenye zile tuzo za BMKV. Tutapiga naye mastori mengi tujue mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui kumhusu. Karibu sana. Hii ni Moze Public TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Utakuwa umeua sana. Asante. Kama nilivyokuambia leo nipo na moja kati ya nguli kabisa ambao wamewika sana na wamewafahamu sana, lakini nahisi kuna mambo mengi ulikuwa unafahamu kumhusu. Leo utapata fursa ya kuyafahamu. Vipi mzazi?
Poa.
Fresh.
Yeah, sure.
Na muda mrefu sana tujaona toka kipindi kile cha tuzo mpaka sasa hivi bado tulikuwa hatujapiga story.
Yeah, I say Mungu mkubwa, hata hivyo nashukuru Maulana kwa
Na hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo yamejichanganya hadi tukashindwa kuonana. Nahisi kuna watu wanajiuliza huyu ni nani? Ambao ni mara ya kwanza kuonana, lakini I mean kuwa watapata fursa kufahamu wewe ni nani. Hebu wajuze ambao wakufahamu.
Mimi naitwa Rocky Nation. Yeah, na I think wachache wananijua kwa jina hili. Yeah.
Nahisi hata wale wakufahamu ukisema tu ni yule winner wa best newcomer, moja kwa moja kumbukumbu inakuja. Babu, hongera kwanza kwa akaunti yako, naona inasukuma sana.
Asante.
Tuliweka video cha ovyo ovyo, lakini naona hivi kishikisha kwa na makei na zaidi.
Yeah, mimi naamini ni upendo tu wa watu ambao wako nao juu yangu, wako tayari kunisupport mtoto wao, ndugu yao, kama
Ya, kwa nini huu ungeacha tu akaunti vile bila kuweka video yote? Kwa nini uliamua kuweka video ambayo ni ya kipande kadogo sana?
oh, kama niliamua kuweka video ni kwa sababu account inapokuwa ni mpya, hasa YouTube channel na haijapostiwa chochote, yani mtu hata akienda kuandika pale jina hawezi kukipata.
Yeah.
Kwa hiyo comment zilikuwa ni nyingi, watu walikuwa wanadai kwamba hawanioni na nini kule, hata akienda kutafuta hawanipati kwa sababu walisikia tu tetesi kwamba nimefungua account ya. Kwa hiyo ikabidi nifanye vile ili mradi niwape urahisi wa watu watakapoenda kuitafuta channel yangu YouTube, wakiandika Rocky Nation wanaipata kwa urahisi.
Ya, ni idea nzuri sababu tukibaki hapo hapo kwenye hiyo account ya YouTube. Ya, kwa nini imechukua muda mrefu mpaka sasa kuna nyimbo yote mpya ambayo umeidrop?
Oh, issue ya nyimbo inategemea na ratiba zangu mwenyewe kwa sababu mimi ndo najua ni kipi nakifanya, na isitoshe sidhani kama itachukua muda sana ya kuweza kufanya hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimejipangia kwamba akaunti yangu iweze kufika mahali ambapo ni pazuri, iweze kuwa na subscribers wa kutosha, ndipo niweze kuachia sasa kazi. Na nashukuru maendeleo yapo sio mabaya sana, hivyo niwaambie tu wanaonifuatilia, mashabiki zangu kwamba hivi karibuni nitakwenda kuachia hiyo kazi.
Sababu swali hilo limekuja baada ya mashabiki zako kuonesha nia ya nyimbo na nia hii ilikuja kipindi ulipochukua tuzo ya BMKV ile ya New Artist Kama, ambao alisema sasa amechukuaje bila kuwa na nyimbo yake peke yake. Basi wakategemea kuwa baada ya kuchukua tuzo hile kutakuwa na muda mfupi sana utatoa kazi, lakini imekuchukua mamiezi na mamiezi hivi na tunaelekea, lakini bado hawajui. Ndio maana nihitaji kidogo walifahamu ili wao na matumaini kuwa siku ni siku msanii wao anaweza kutoa nyimbo. Naamini utafanya vizuri na utasikiliza maoni yao.
Asante.
Ya kingine ambacho kidogo ni vuguvugu, sio tena vuguvugu, naona imeshakuwa official. Wewe kujiweza kujimanage peke yako.
Oh, kujimanage inategemea, lakini mimi sidhani kama kuna msanii anajiweza mwenyewe. Kama mimi sasa hivi nimekuwa ni kama solo artist, ya msanii ambaye anafanya kazi zangu peke yangu.
Na ni tofauti gani ya maisha ambayo unakumbuka ulikuwa nayo kipindi upo in label na hivi uko out label?
Tofauti ukweli ni mwingi ya kutokana na mazingira yalivyokuwa, na inategemea na mazingira yenyewe yalikuwa nimezoea kukaa. Oh, tofauti lazima uwepo kwa sababu mimi nimezoea kukaa na watu wengi ya kama hivyo, so kila nilichokuwa nikikifanya nilikuwa nikifanya na wenzangu, lakini sasa hivi mimi nafanya peke yangu, maana tayari kuna mambo yatapungua na kuna mengine pia yatajizidisha juu ya hayo. Kwa hiyo tofauti lazima uwepo.
Yeah. Na sisi kuna changamoto nyingi unazipitia kwa sasa. Wewe kama umeweza kuzitatuaje changamoto ambazo umezipata wewe baada ya kutoka katika label ambayo ilikuwa imekusign?
Kwa sababu ni mtu ambaye maamuzi yangu kwanza sio kwamba nilifanya maamuzi ambayo pengine ningeamini kwamba nitakuja kuyapitia. Kwa maamuzi yangu yalikuwa yako sahihi, hivyo changamoto lazima nitapambana nazo tu kwa sababu ni kawaida. Sio kwa sababu labda kwa sababu nafanya kazi ya muziki ndio mpaka niwe na changamoto, hapana. Hata wafanyabiashara za kawaida tu wanakutana na changamoto. Kwa hiyo Maisha ya mwanadamu yameambatana na neno changamoto.
Wanasema kuwa msanii kila siku huaga na nyimbo zake ambazo ameweka store. Kuna nyimbo inaweza kuwa 2015 na changa toka 2022. Na mimi kipindi upo katika label ulikuwa nayo ni zaidi ya miaka 4. Matumaini yangu ni kuwa ulikuwa na nyimbo nyingi kule.
Oh, katika lebo sio kweli sikuwa na nyimbo nyingi, japo kuna nyimbo tu niliwahi kushiriki na lebo yangu tuliwahi kufanya fanya, zipo baadhi ya kazi zipo. Na kuhusu kazi zangu mwenyewe nikiwa ndani ya lebo, basi sidhani kama zipo, hakuna nilitengeneza pale nikiwa kama mimi, ila ipo moja ambayo nilifanya kama collab ya kwangu ambayo nilimshirikisha Blaza Dick, nimefanya naye ipo.
Vipi utaratibu wa kuachia hii single, utaiachia wewe au ndio tuseme tumeisahau hiyo?
Da, inategemea na ratiba kwa sababu sasa hivi natembea na ratiba. Ya, ila kwa sababu ni kazi basi watu waitarajie tu, japo mimi sijui naweza nikaipa muda gani, lakini ndio hivyo.
So hiyo kazi ipo katika uwezo wako au bado ipo katika lebo ambayo ulikuwa nayo awali?
Ipo kwenye uwezo wangu.
Tuseme na kwamba single pake hivyo ndio unayo.
Ya single mimi nayo pia kwenye lebo ipo. Ya to kwa vile ni kazi ya kwangu mimi mwenyewe, mimi ndo mwenye maamuzi nitaitoa ama sitoachia. Hivyo.
Ya, kuna kitu mpaka sasa watu hawajafahamu ni kitu gani ambacho kilimfanya Rocky kutoka alipokuwepo na mpaka sasa yupo hapa.
So kwanza kabisa mimi ningependa watu wajue Midoshi mimi ni nyumbani kwetu. Pale mimi ni familia yangu, na licha ya kuwa sasa hivi stories zinatapakaa kwamba nimejiondoa Midoshi na nini. Ya, ni kweli. Hilo ni swala ambalo lipo kama lilivyotangazwa ndivyo hivyo. Mimi nimejiondoa Midoshi sasa kuondoka Midoshi pale haikuwa kwa ubaya, sikutoka kwa ubaya, bali ilikuwa tu ni njema. Na siwezi kusema kwamba ndo naweza nikakaa sasa hivi hapa kwenye mbele ya kamera kwenye mic hapa kwamba niongee nilitoka Midoshi kwa sababu hii kwa sababu hii. Sio kweli. Japo kidogo watu waliaminishwa tofauti kwamba Rocky Nation amejiondoa Midoshi pasipo sababu zozote. Ni jambo ambalo sio kweli kusema kweli, kwa sababu mimi Midoshi sasa hivi na miaka mingi toka nimefanya miaka 5. So uwepo wangu pale sikuwa pale labda kwa sababu ya kupoteza muda wangu, hapana. Yeah, ninajua nilikuwa na nia gani na malengo gani kuwa ndani ya Midoshi, kukaa ndani ya Midoshi muda wote huo. So mpaka nimekuja kufanya maamuzi ya kujiondoa Midoshi huku sijafanya chochote ambacho kinanibeba mimi kama mimi, kinanitambulisha mimi kama mimi, ni kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. So nilishindwa kuwa na ustamilivu wa kuvumilia yale, kwa hiyo ilibidi niweze ku move on. Yeah, zipo sababu, lakini siwezi kuwa tuna ujasiri wa kuziongelea, ila sababu zipo.
Kweli yani ni sababu kidogo zinaweza kuwa ziko ngumu, lakini kuna za chini chini zinasema kwa eti kitu ambacho kilimtoa Rocky pale ni kuchelewesha kutoa nyimbo zake. Alikuwa na muda mrefu anataka kusema nitoe nyimbo kidogo, kunakuwa kama vile na pili nyingi. Je, ile ina ukweli ndani yake?
Sio kweli, kwa sababu mimi nishasema before, mimi pale nimekaa pale miaka 4, sasa hivi naelekea miaka 5. Kwa hiyo miaka 4 yote hii, au nilikuwa na uwezo wa kukata tamaa kitambo tu kama ingekuwa ni issue hiyo ya kuachia nyimbo. Lakini ni moja kati ya mtu ambaye sikuwa na papara na haraka kusema kwamba nianze kufanya kazi, hapana. Because I know nilichokuwa natengenezewa nakijua walikuwa wananitengenezea mazingira gani. But kilichokuja kutokea, kuna mambo tu yalijitokeza hapa katikati, yani tofauti na issue hiyo ambao watu wanaiamini pengine ndio sababu, lakini hiyo sio kweli, wala hata hatuhusiani kabisa na mimi kujiondoa.
Na hizo unapitia sana katika peji nyingi za mitandao ya kijamii, kuna story nyingi zipo nyingi sana kule. Kidogo hizi tuziweke sawa, maana kwamba wamesema kuwa ulipotoa kule, maana kwamba lina mawasiliano yako na kule hayapo. Je, hili swali lina ukweli ndani yake?
Oh, mawasiliano yapo, sio kwamba yapo, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia simu yangu sio kwamba tumepeana block na watu wa kule. Maana mimi nishasema ile pale ni familia yangu, Midoshi mimi nimejiondoa kwenye lebo, ila sio kwenye familia, kwa sababu watu kama wamemjua Rocky ni kwa sababu ya Midoshi. Midoshi ndio imenilea, imenikuza kimuziki mpaka hapa nimefikia sasa hivi na tuzo ya Newcomer Artist hapa home. Ya, na yote ni kutokana na nini? Na nguvu ambayo Midoshi waliiweka kwangu. Kwa hiyo ile pale ni familia yangu. Imenikuza mpaka nimefikia hapa, lakini nimeamua tu kuondoka kwenye lebo, yani sipo, yani kama mwana lebo wa Midoshi team.
Hapo asante, kiupande wangu nasema nimeelewa. Vile vile kuna ile mikakati kila lebo ipo nayo. Kuna lebo ambazo zinamwekea mtu mipaka.
Ya kuwa ukiwa na sisi huwezi kushirikiana na watu wengine. Na hisi jambo hilo lilikuwepo.
Oh, inategemea kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi kwa sababu lebo kama lebo inakuwa na nani, maana ukiangalia hizi kazi zetu kama zilivyo bana, kunakuwa kuna vitu vingi vinakuwa haviko sawa, kuna wenzetu wasanii, so kunakuwa na bifu za chini chini sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu pia mtu lazima unakuwa unajua hata kama huwezi kuambiwa kwamba usifanye hivi, lakini kutokana na mazingira mwenyewe unakuwa unajua.
Umesuta.
Ila lebo haiwezi kukuzuia wewe kutokuwa na connection na mtu fulani. Lakini kutokana na mambo ambayo yani tuseme connection, yani mazingira ambayo yapo kati yenu na wale watu, yani wewe mwenyewe tu unajua unasema hawa watu kwa sababu wako hivi na lebo yangu mimi nitakuwa hivi.
Chini.
Kwa hiyo ni kama hivyo.
Tumalize kwanza hilo swala. Nesi hizo zilikuwepo. Sasa wewe baada ya kutoka kule, je, hizo swala hazikupi changamoto yoyote kushirikiana na wale ambao mlikuwa mmekiana limit kipindi upo ndani ya lebo?
Oh, cha kwanza mimi ni mtu ambaye nina maisha ambayo yako simple sana, mimi ni mtu ambaye niko easy kwa kila mtu. Kwa hiyo sijawahi kuacha kushirikiana na msanii mwenzangu kisa labda pengine ana utofauti na lebo yangu na nini, hapana, kwa sababu tujue kwamba haya ni maisha. Maisha siku zote ndio kama hivi tunavyoishi. Kwa muziki ni kitu ambacho kinaweza kikatuunganisha tukawa kama marafiki, lakini pia kikatubomoa tusiwe hata na urafiki wowote. Hivyo mimi sijawahi kuishi na chuki na msanii wowote yule unayemjua wewe wa hapa wa wapi wa wapi. Sijawahi kuwa na chuki na msanii wowote. Ni kitu ambacho nashukuru kwa sababu kimenitengenezea mazingira mazuri pia hata kwa wasanii kutoka kule bado nimeendelea kuwa na story nzuri na wasanii wenzangu, na I think kama mnafuatilia nani zangu status zangu WhatsApp, kuna wasanii wenzangu wengi tu walinisupport, wasanii ambao wengi wao walikuwa wanaaminika kwamba hawana mahusiano mazuri na Mitoshi, lakini tulikuwa na mahusiano mazuri, tunaongea nini na nini, hivyo. Sijawahi kuwa na tofauti na msanii.
Bosi, hapo hapo kwa kuendelea, kuna ile style wanasema kuwa timu fulani wana muziki wao, wana muziki wa ile ile design. Je, wewe baada ya kutoka utafanya style ile ile au tumtegemee Rocky tofauti na yule ambaye tulikuwa tumemwona siku zote?
Au umeuliza swali la timu fulani wanamuziki wa tofauti kivipi labda?
Yeah. Nikisema tuna vikundi vingi ambao tuna zile team, zile lebo nyingi. Ukiangalia kila lebo ipo na style yake ya kuimba. Kila lebo ipo na style ya uimbaji wao. Hao style yao ni wanapiga za lugha ya asili sana, hao wanaongea Kiswahili sana, hao wanaimba kidesign hii. Ambapo ukisikia tu nyimbo za hii nyimbo ni ya lebo fulani. Je, wewe utaendelea kuimba ile style ile lebo yako ya zamani au utakuja na style tofauti ambayo watu hawategemei?
Au kwanza mimi siamini kama lebo ndio inakuwa na style ya msanii kuweza kutoka nayo. Sema ni kitu ambacho msanii mwenyewe ndio anaweza akajijengea mazingira kwamba nataka nifanye muziki wa namna ipi yani. Kwa sababu unajua hata nilipokuwa Mtoshi pia wanajua kwamba mimi nilikuwa napenda sana kuandika nyimbo za style gani, wanajua. Japo kuna ule kama yani ushauri tu mtu anaweza kushauriwa kuna kwa hichi hapa natakiwa ufanye kazi za namna hii hapa uweze kufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo ushauri unakuwa upo, lakini sidhani kama lebo inakuwa na style yake kabisa kwamba sisi ni lebo fulani na style yetu ni hapa. Mtoshi haiko hivyo. Yaani kila msanii yuko huru kufanya kile ambacho mwenyewe anakifikiria kufanya.
Kwa hiyo kidogo nimeielewa. Tuna tabia ya kufanya muziki wa mkumbo. Sijui nikisema muziki wa mkumbo unauelewa?
Ndio naelewa.
Yeah. Kuna kipindi hapa kuna status ya msanii fulani alisema kuwa mimi nikifanya kitu fulani lazima mtu mwingine aige. Hapa kwetu kuna muziki ya design fulani hivi, unaamini kila mtu ameimba. Je, upo kwa ajili ya kufanya muziki wa mkumbo au upo unafanya muziki ambao ni muziki biashara?
Oh, mkumbo, kusema mkumbo pengine labda mimi nitakuwa naelewa kwa tofauti kwa sababu umesema kuna neno pia kuiga kitu kwa msanii mwenzako.
Yeah.
Yeah, ni kweli. Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana kuishi kwa kujifunza kupitia wengine. Hasa wale ambao naona wanaweza zaidi yangu mimi. Kwa huwaga najifunza. Kwa sababu mimi hadi nilikuwa namsikiliza Silent Boy wakati fulani hivi. Kuna baadhi ya vitu kupenda sana, yani ule mwondoko alivyokuwa akitembea nao. So mwisho wa siku nimeanza kuiga kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza kupitia watu wengine, wasanii wengine. Nikiona kuna kitu nimezidi kitu fulani lazima nikipite na hiyo ndio njia yangu. Lazima mimi nikifikie hicho kitu. Kwa ndio hivyo. Sio kwamba ni mkumbo, hapana.
Bali unajifunza kitu fulani ili pia utengeneze kitu fulani. Ndio kama hivyo.
Unajisikiaje mtu akikwambia bwana Rocky unaimba kama mtu fulani?
Oh, ni vizuri kwa sababu unapofananishwa na mtu ambaye pengine yeye ashakuwa level za juu ni kitu kizuri. Ila ni vibaya pale mtu anapokuja kulinganisha na mtu ambaye yuko kwenye level za chini. Hiyo kidogo inakushusha kwa sababu unapoambiwa unaimba kama huyu, wakati yeye yuko chini kabisa, yani hata chini ya level yako wewe, inakuwa inakuboa kitu fulani, kama vile kuna vitu vimepungua kwa upande wako. Kwa hiyo unatakiwa mtu bora upewe sifa ya kusema kwamba yani unataka kufikia level za mtu fulani hivi au unaimba kama mtu fulani. Hiyo inakuwa iko sawa kwa sababu inakujengea nini? Ile hali ya kujiamini kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kama mtu fulani. Kwa hiyo nikiongeza bidii nitafika kabisa. Kwa hiyo inakuwa iko fresh.
Okay. Maana kwamba tumtegemee Rocky akiimba kama mtu fulani au tumtegemee Rocky akiimba nyimbo kama ya mtu fulani au?
Inawezekana, lakini mimi siwezi nikalishuhudia hilo kwa sababu mashuhuda ni watu ambao wananisikiliza mimi. Wao ndo wanajua watanijaji vipi kwamba nimeimba kama nani au level ambayo nimefikia ni level ya kina nani hivyo, yani wao ndo wanajua watanijaji mimi vipi, sio mimi mwenyewe.
Yeah. Okay.
Kwa sababu unafanya muziki sio kama nijisikilize mwenyewe, wao ndo wanisikilize. Na ndio maana hata mimi simu yangu utanikuta niko busy sana kusikiliza nyimbo za wasanii wenzangu kuliko za kwangu. Mimi nakuaga hivyo.
Poa, asante. Nimeshukuru kwa hilo. Amini kwa yule ambalo kwa fahamu kidogo atafahamu kwa Rocky ni mtu wa design gani. Unajua ulipotoka maswala yalikuwa hapo mengi sana, sababu zilikuwa zipo nyingi sana ambazo tumezisoma sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hisi na wewe ni mojawapo kati ya mashuhuda ambao walikutana na hilo jambo. Lakini kikubwa yule ambaye alikuwa fahamu amepata fursa ya kufahamu kuwa ni kipi ambacho kilikuwa kimetendeka hapa. Kwa kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Au mimi niwaombe tu support, naombe tu support kwa sababu najua wengi walihisi labda pengine kwa kuwa nimejiondoa Midoshi pale ndio ilikuwa ni mwisho wa mimi kufanya muziki. Hapana. Lakini wajue tu kwamba Rocky bado yupo na nitaendelea kupambana kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya, tushaambiwa tupambane. Kwa lazima tupambane na tutapambana. Kikubwa ni support zao tu, waiweke nguvu kwa mimi kama kijana wao, mdogo wao, rafiki yao, ndugu yao. Ya, nitaendelea kufanya kazi, sijakata tamaa, bado nitapambana.
Huu msemo wako unanikumbusha status yako moja uliweka kipande cha nyimbo ya Harmonize. Ukasema kuwa wao wamefanikiwa walikuwa na nini. Kuna mstari fulani hapo nyumba yake mpya uliweka ule. Kidogo watu wanataka kuelewa tofauti, lakini watu waliamua iende vile. Sijui unakumbuka ule.
I think ni nani ni copy status ya mtu. Kuna mtu ndo alipost hivyo, yani alikuwa ni shabiki yangu mimi. Kwa ni mtu ambaye ni shabiki sana, ananipenda, kwa akawa amepost kitu kama hicho. Kwa hiyo nilichokifanya na mimi kama mapenzi, nimeicopy ile nikaipaste kwenye status yangu.
Na maisha kaende kidesign.
So pengine watu watakuwa walielewa tofauti. Inawezekana kwa sababu utata ni mwingi sana. Kwa sababu kipindi mimi natoka Midoshi pale, ilipostiwa post kwamba oh, msanii Rocky Nation amejiondoa Midoshi nini, sababu hazijulikani. So kidogo iliwajengea watu mazingira mabaya. Kwa hiyo kilichotokea mwisho wa siku watu walianza kutoa comment kama unavyojua, kwa kila mmoja alikuwa na comment anavyojua yeye. Ila sasa ubaya ulianza kutokea wapi? Watu walipokuwa na comment mbaya kuhusu Rocky, udogo vipi, naenda kufeli. Blaza mkubwa ambaye ni CEO wa Midoshi, yeye alikuwa na reply zile comment. Yaani mtu akishusha comment mbaya kuhusu Rocky anaenda anaandika comment. Mtu akisema dogo kaka anaenda kufeli, anaenda anaandika pale yes. Mtu akiandika vibaya kuhusu mimi, yani na reply. Kwa ile pale ikawa inajengea watu mazingira mabaya. Hata mimi pia nilielewa tofauti kwa sababu ni kama ananitengenezea mazingira na wale watu yani wanione mimi ndo mbaya. Sasa kuna watu ambao sasa ndo damu yangu niseme, kwa sababu wale ndo mashabiki ambao wananipenda sana mimi. Yani hawakukubali kupelekwa na huo mkumbo wa maneno na yani kuaminishwa kitu na watu. Hiyo issue wakaanza kupost hivyo, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wako upande wangu mimi walileftiwa kwenye group la Midoshi fans baada tu ya kuanza kuongea issue za kumhusu Rocky na nini, kutaka kutetea kuhusu mimi, wakaleftiwa kwenye group. Ili tu watu wakubali, yani waamini kile kile ambacho wanaambiwa kule kuhusu mimi. Nashukuru bado ni watu ambao wameendelea kunipambania, kusimama na mimi, hawakutaka pia kuweza kuaminishwa uongo. Kwa ndio maana zile hisia za kusema kwamba anze kuposti nyimbo kama hizo na nini na kuweka picha yangu ikawa imetokea, lakini haikuwa kwa ubaya, sema ni ile nani tu, unajua just pass some time ilikaa vifuani sana, baada ya kuona huyu ni mtu ambaye alikaa pale sana, isitoshe na nini.
Yeah.
You know, mimi naweza nikaongea kitu kimoja. Ni kweli Midoshi mimi nipambania, lakini mwenyewe pia Toa mchango wangu mkubwa ni kwa Midoshi, nilipambania Midoshi sana. Sema mtu kwa akili ya kawaida huwezi kufikiria hiyo kwa sababu unaamini wewe kwanza ulikuwa una jina, Kananga alikuwa na jina pale, alikuwa ni Dickson. Sasa utasema ulimpambania vipi? Hamna, hata wewe kama shabiki, wewe ndio unampambania Diki. Diki sio kama anajipambania yeye, wewe ndio unampambania kwa sababu wewe ndio unampa nguvu ya kufanya kile anachokifanya. Kwa mimi pia nguvu yangu ilitumika pia kuweza kuipambania Midoshi. Japo alinipambania lakini mimi pia nilipambania Midoshi. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na ile jazba kuona sasa mtu amekaa pale siku zote hizi kwanza hajafanya cha maana chochote. Isitoshe mwisho wa siku tena mnaweza kumtengenezea mazingira mtu aonekane mbaya kwa watu, ndio nini? Ile hasira nini watu wakaanza kufanya mambo tofauti.
Hai sasa naona hapa kidogo kuna kama ka season karefu, mimi nitautafuta muda mwingine tupige story ndefu. Naona hapa kuna kama vile kuna mlima ambao bado hatujaupanda, lakini I mean for the next time nitakutafuta na tutapiga story sana.
Asante, asante. Sema mimi kikubwa tu mimi nataka watu wasiamini vibaya, wasielewe tofauti kuhusu mimi. Ya Rocky Nation ni mtu peace sana, mtu fine ambaye anapenda sana amani afu ni mtu mkweli sana. Ya mimi napenda sana kuishi katika maisha ambayo yana ukweli. Sitaki kuishi kinafiki wala nini. So mwisho wa siku sitaki mtu aelewe tofauti, labda nihisi mimi ni mbaya. Mimi kuondoka Midoshi niondoka kwa uzuri tena kwa wema kabisa. Yaani sikugombana na mtu, sijamtukana mtu, sija nini, japo kidogo itaka kuja issue mbaya ya watu kutaka kueleweshwa vibaya kwamba pengine nimetoka pale kwa kurubuniwa na watu fulani, pengine labda nitasapotiwa. Hapana, haiko hivyo, kwa sababu ukiangalia katika maisha kuna kitu kimoja, mtu huwezi kufanya kitu huku unatengeneza kitu chako. Midoshi mimi niko miaka 4 pale. Kwa miaka 4 yote ambayo nimekaa Midoshi, sio kwamba nimekaa pale huku naandaa tu mazingira mimi kujiondoa Midoshi, hapana. Nilikuwa naandaa mazingira mimi siku moja na mimi pia nifike level fulani ambao pengine wasanii wenzangu pia washawahi kufikia hiyo. Na nilikuwa sijafanya kitu chochote cha kusema kwamba naweza nikajiondoa Midoshi. Kwamba dogo kashafanya makubwa mengi, yani kashafanya sasa hivi anataka kujiondoa. Sijafanya chochote. Kwa mpaka nimekuja kujiondoa, ina maana kuna sababu kubwa, kwa sababu huwezi kuniambia mtu aanze kupanda kitu chako sasa hivi hapo unapanda mbegu yako, mwisho wa siku mbegu inategemea, yani imeshakuwa mti mkubwa inaelekea kutoa mazao kabisa matunda, usije kusema kwamba unaukata huo mti. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sababu tukiangalia ukweli, Midoshi sasa hivi ni timu pekee ambayo inaelekea kwenye mafanikio. Hiyo iko real. Katika lebo ambazo zimetoka hapa home, Midoshi ni lebo ambayo sasa hivi inaelekea kwenye mafanikio. Sasa mimi ni mjinga kiasi gani ni akatae mafanikio ambayo niliyapambania, yani nimetoka chini huko nini miaka yote, hapo nije kuja hapa tu nini hapo nije tu kujiondoa kijinga jinga eti kwamba nitoke bila sababu yote ya msingi, ni kitu ambacho hakiwezekani kusema kweli.
Design fulani
Kwa watu wasitake kukaririshwa maneno na wala wasitake kuaminishwa uongo. Ni vile tu siwezi kuwa na ujasiri wa kuongea mambo kwenye media kwa sababu ni issue za kifamilia. Ile pale ni familia yangu, kwa bado itaendelea kubaki kuwa ni issue za kifamilia, japo ndo washaanza kunitenga, maana hata nani YouTube channel yangu nilipoiposti linki hakuna ambaye alihusika kufanya au kunisaidia kupromote za kuposti nani yangu hiyo link yangu. Kwa sikuchukia, sikumind kwa sababu nilijua pengine kutokana na mazingira ndio hivyo, lakini upande mwingine ilishaanza kutengeneza mazingira kama chuki fulani, unaona watu watasoma kama ni chuki, kwa sababu wewe imagine kama Nyagomeni mimi aliweza kuposti link yangu. Sasa kaka yangu ambaye ndo kaka yangu mimi, kiongozi wangu, mtu ambaye ameniteach mimi muziki, anashindwa kuposti link yangu. Hii inaeleweka kweli? Ni kitu ambacho sio poa. Kwa hiyo ndio hivyo. Link ipo, nitafanya kazi na kikubwa ni support.
maisha yanaenda.
Nimesema msinichukie, msinichukie mkasema pengine adogo alinini sijui nini au alishindwa kuangalia sijui fadhila, mwisho wa siku anafanya mambo ambayo sio. Hapana, mimi sijamkosea mtu.
Poa poa. Kwa kumalizia, watu wanasema kuwa kuna msaada ambao unaonekana, msaada usioonekana. Neno hilo Waswahili wanalisema sana, wanasema kuna ile misaada ambayo inaonekana, vile vile kuna misaada ambayo inaonekana ambayo ni misaada ya kimya kimya, mtu anakusaidia kidesign lakini kama vile haujui, lakini sio ule msaada ambao kila mtu anauona. Naamini kwenye maisha yako ulimtoa kitu kama hicho, vile vile kwenye safari yako ya muziki kitu hicho kama vile kipo na kitaendelea kuwepo. Wanasema vile vile, acha nitoe shukrani zangu za dhati kwa muda wako. Naamini tumepiga story nyingi sana, wale walikuwa wafahamu mambo mengi kukuhusu, naamini leo walipata fursa ya kufahamu na wamejifunza mambo mengi kukuhusu. I mean kuwa for the next time tutapiga story zaidi. Acha nitoe shukrani zangu za dhati. Vile vile mashabiki ambao mlikuwa bado hamjapata fursa ya kusubscribe channel yake, unaweza kumsearch kwa YouTube, anapatikana kama Rocky Nation. Msaidie pale kusubscribe, like, share kwa mwenzako ili kizuri kitakapotoka tule kwa pamoja, utakuwa umetisha sana.
Mwanzo mwisho alikuwa mimi Mao Google, na hii ni Moz Public TV. Tukutane wakati mwingine. Shukrani sana. Aluta continua.